Katika recording labels ambazo kwa Tanzania kwa sasa kwenye music industry hasa Bongo Flava huwezi kuacha kuzitaja, ni chache lakini zina nguvu vile vile. Nazungumzia WCB, Wasafi Classic Baby. Nazungumzia Kings Music, lakini pia nazungumzia Konde Music Worldwide, nazungumzia The Industry, nazungumzia Bongo Records, The African Princess na nyingine nyingi, MMB ya Madee pale zinafanya poa sana na zina wasanii ambao wanajituma kwa kiasi kikubwa sana. Lakini umeshawahi kujiuliza mwenendo wa hizi recording label unategemea zaidi nguvu ya watu ambao wako nyuma yao na kuisupport? Kumekuwa na maneno mengi sana pindi ambapo wale ambao wamekuwa wakionyesha kujali, lakini pia wamekuwa wakionyesha kutia nguvu na moyo zaidi katika kuwasapoti hawa wasanii ambao wanakuwa katika hizi recording label, wanapokuwa kimya, kumekuwa na kasumba ya kuzungumzwa kwamba wameondoka. Jembe ni Jembe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitupiwa sana maneno hayo. Kipindi ambacho Harmonize anakuwa na baadhi ya mambo, Harmonize anakuwa na baadhi ya vitu, watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Konde Gang saizi imebaki bila Jembe ni Jembe, Konde Gang bila Jembe ni Jembe sio itakuwaje, and a lot of stuff huwa zinazungumzwa kutokana na sakata hilo. Sasa Jembe ni Jembe this time around, kama ilivyokuwa kawaida yake, si mtu wa maneno sana, lakini yeye ni mtu wa ku clear the air pale ambapo kumekuwa na mbishano ama mtafaruku au sintofahamu ya jambo lolote ambalo linahusiana ama linaihusu Konde Music Worldwide. Atachelewa kuja, lakini hajawahi kukosa kabisa kuzungumza ama kuweka wazi ni kitu gani kinatakiwa kifanyike. Sasa leo Jembe ni Jembe ameamua kutusanua na kutoa ile kinagaubaga watu wanasema, ama ameamua kuondoa ile giza, ameamua kuondoa sintofahamu ambayo iliwakumba watu wengi ambao ni mashabiki, wafuasi, lakini pia Konde Music Worldwide kutokana na kutoonekana na Harmonize muda mwingi, kutoonekana akiwa Bennett na Konde Music Worldwide kwa ujumla, huku watu wakihisi ama wakizungumza kwamba jamaa ndo kwa heri ameshaondoka. Sasa leo alitoa nafasi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba watu wamuulize swali lolote na yeye atalijibu, kwamba ask me the question nami nitajibu. Kupitia kwa Insta story yake, kwanza alishare picha akionyesha wanaye wakifurahi na nini, na ni moja kati ya watu ambao tunawafahamu, Jembe ni Jembe ni family man. Baadaye akaandika ujumbe ambao ulikuwa na nguvu sana, anasema this grind is so personal, I'm trying to live a whole different life next year, kwamba hii mambo bana imekuwa kidogo kama inamgusa sana, kitu kinachoendelea katika maisha yake kwa sasa ni design kama kinambana sana, yani imekuwa ni vitu binafsi sana, na amesema anajaribu kuishi maisha tofauti kabisa mwaka unaokuja. Baadaye akasema ask me a question, akaweka uhuru wa mtu kutap na kumuuliza swali. Swali lilofuata jamaa mmoja akauliza umeondoka Konde? Jamaa akasema never ever, Konde Gang is my blood, labda nife, God forbid, akimaanisha kwamba haitawezekana kamwe, Konde Gang ni damu yangu, labda nife, Mungu zuia hili, akimaanisha kwamba yeye ndani ya Konde Music Worldwide bado yupo sana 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 na hataondoka leo wala kesho kwa sababu ni damu yake. Of course ni swala ambalo limeibua maswali mengi sana, wengine wakihisi huenda labda anaimiliki Konde Gang na ndio maana amekuwa na ujasiri wa kuzungumza hayo kwamba hawezi kuondoka Konde Gang kwa sababu ni maisha yake. Hawezi kuondoka Konde Gang kwa sababu ni sehemu ambako kwa namna moja ama nyingine anaitumia kwa kiasi kikubwa sana, na hawezi kuondoka Konde Gang kwa sababu ni maisha yake kwa ujumla na ni sehemu ambayo amekuwa akiiamini zaidi kuliko kitu chochote kile. Sasa kwa nini watu wamesema wanahisi kwamba huenda yeye ndiye akawa mmiliki, huenda yeye ndiye akawa mwenye Konde Music Worldwide? Ni kutokana na kile ambacho amekisema kwamba Konde Gang yeye kwake ni Konde Gang yeye kwake ni maisha, Konde Gang kwake ni sawa na tuseme ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe haezi akaondoka kwa sababu ni damu yake. Sasa kwa nini watu wanahisi amemiliki? Sasa mimi binafsi bana nikasema oh, hii sasa bana tusiache hivi hivi kizembe. Tukapita kwenye ukurasa wa Sebastian Ndege mwenyewe, dokta kabisa huyu, tukasoma utambulisho wake ambao upo mpaka sasa. Je, anaimiliki Konde Gang ama ameondoka Konde Gang? Ukweli ni huu hapa. Utambulisho wa Sebastian Ndege, dokta, Ama Jembe ni Jembe kwenye ukurasa wake wa Instagram anajulikana kama public figure, kwamba ni kioo cha jamii, lakini ni medical doctor, media personality, kwamba ni daktari kabisa huyu, daktari wa madawa na nini, lakini pia ni mtu wa mitandao. Akisema music industry executive, kwamba ni mtendaji katika kiwanda cha muziki ambako ameiweka watu aliowatag pale ni Harmonize pamoja na Konde Gang. Lakini utambulisho wake mwingine ni kwamba ni CEO and founder Jembe FM and Ndege Insurance, akimaanisha kwamba yeye ni mwanzilishi lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Jembe FM pamoja na Ndege Insurance. Ni vitu ambavyo amekuwa akivimiliki. Sasa hapa hajaonyesha kwamba ni mmiliki wa Konde Gang kama watu wengine walivyoitafsiri. Hicho sicho ambacho amekizungumzia bwana Sebastian Ndege, isipokuwa amesema yeye ni music industry executive, kwa maana ya ni mtendaji katika tasnia nzima ya muziki. Hii ina maana kwamba yeye mambo mengi yanayohusiana na muziki huwa ni mtendaji tu, lakini si mmiliki wa Konde Gang. Na ukiangalia pale amezungumza kwamba katika vitu ambavyo anavi execute kwenye upande wa music industry basi ni Harmonize mwenyewe as an artist, lakini pia ni bwana I mean ni recording label yenyewe pia ya Konde Music Worldwide amekuwa akiwa akaitendea kazi. So ni dhahiri kwamba Jembe ni Jembe bado yupo, bado yupo sana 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 ndani ya Konde Music Worldwide, haondoki leo wala kesho, kwa mujibu wa maelezo ambayo yeye mwenyewe ameyatoa. Lakini si hilo tu, bado anaweka wazi sasa, anakuja kutujulisha kwamba licha ya yeye kuhisiwa kuondoka bado atakuwepo mpaka kifo, ingawa anasema Mwenyezi Mungu pia akizuie hicho kifo kisijitokeze sasa ama kisisogee sasa. So ni wazi kama ulikuwa unajiuliza maswali mengi, tunaona Chopa mara nyingi akiwa karibu na Harmonize, hatumuoni Sebastian Ndege, na ndio maana pia nadhani amesema aina ya maisha anayoyaishi sasa yamekuwa very personal. Mwaka unaokuja ataishi maisha ambayo ni tofauti sana, kwa sababu watu kibao ama watu wengi wamekuwa wakihisi basi kwa namna moja ama nyingine jamaa ameondoka, jamaa ameikacha Konde Gang, lakini imekuwa ni tofauti kabisa, yani ni very very different and totally different. Amekataa kabisa kwamba yeye si mtu ama si kiumbe ambaye anaweza kaachana na Konde Music Worldwide. Una maoni gani kwa Sebastian Ndege? Una maoni gani kwa Jembe ni Jembe juu ya kauli hii ambayo ameitoa kwetu leo, ameitoa hivi karibuni? Je, una jambo gani la kumweleza? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo sasa. Na unahisi ni nini kinachoendelea? Kwa nini hayupo karibu na Harmonize? Ni kwa sababu nakumbuka kuna kipindi au wanaitanaga brothers, wanaitanaga business partners, na ni watu ambao wanaweza wasionekane pamoja muda mwingi, lakini ukiwaona pamoja miezi michache mbele ujue kuna jambo kubwa na zito zaidi linaenda kujitokeza. Jembe ni Jembe huyu hapa amegoma, bado yupo sana ndani ya Konde Gang, haondoki leo wala kesho. Mimi na wewe ni watu wa kusubiri na kungoja ni jambo gani ambalo anakuja nalo. Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV inapatikana Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.